Ampende Abel amchukie Kaini? Maana Abel alikuwa mjanja wa madhabahu. Nani ashaona mchawi kila siku anaenda kwa mchawi? Wachana na waganga wenu wenye msema hapa, hakuna mganga hapa Nairobi. Hao wote ni wanja. Ule original anaenda kwa mchawi mara moja kwa mwaka, lakini akirudi Mkristo anaenda wote. Na Mkristo ameshinda kufunga na kuomba kila siku, lakini yeye anatoka na kuku kwa mganga, na akienda results zinatokea. Madhabahu hupigana na madhabahu, ufalme hupigana na ufalme. Haleluya! Ndio maana Matendo ya Mitume 10, Kornelio anaenda madhabahuni na sacrifice kwa sababu ya watoto wake. Acha nikufundishe kitu leo. Wakati unasema pastor, ombea watoto wangu, ombea watoto wangu, sikiza, hiyo haisaidii. Tusome nne, tukuje hapo kidogo. Tusome Wafalme wa Pili 2, Wafalme wa Pili 4. Kitabu yenye mama Pasesa huwa anapenda kusoma sana. Je, turudi katika hiyo kitabu Matendo ya Mitume hiyo. Turudi katika Matendo ya Mitume hiyo 10 kuanzia penyewe. Nataka leo nikufunze kwa polepole before wageni wetu wafike. Juu akifika sitakuwa na muda. Soma
Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia penyewe. Soma kwa utaratibu upate kitu. Ha?
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha,
Basi mwanamke mmoja na alikuwa mume wake alikuwa nabii, akamlilia Elisha akasema,
akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
mtumishi wangu mume wangu amekufa,
nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
na wewe Elisha unajua huyo mtu bwanangu alikuwa pia anapenda Mungu.
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Kuna alikufa na deni ya wenyewe. Sasa mwenye deni amekuja achukue watoto wake wawili waende wakuwe watumwa.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Sikiza. Huyu mama analilia Elisha, Elisha, nisaidie, mimi nadaiwa deni. Lakini Elisha anamuuliza, wewe una kitu gani? Una kitu? Kumbe mbele za Mungu unapoenda kukemea roho ya madeni, lazima ubebe kitu ambayo itabeba roho ya madeni ipeleke. Unajua sema pastor anapenda pesa. Ukweli ndio hiyo tu.